Wakazi wa kitongoji duni cha Mutarakwa, kaunti ya Kiambu, wamekuwa na hofu kutokana na ongezeko la mauaji na uhalifu. Hii ni baada ya vijana kupatikana wameuawa katika njia zinazofanana. Wakazi hao wamedokeza kuwa uhalifu huo umetokana na polisi wa eneo hilo kutowajibika.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Mutarakwa, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya mvulana wa umri wa miaka 19 kupatikana ameuawa chumbani chake katika njia ya kutatanisha. Kulingana na waliompata marehemu, mwanafunzi huo wa chuo cha kiufundi cha Kabete alikuwa na majeraha mabaya usoni na kamba shingoni mwake.
Kukuja kuangalia tukapata kijana ameanguka hapo chini kwa uso, ako na vidonda na ako na kamba kwa shingo. Hata hatujui ni nini kiliendelea. Hata saa hizi hatujui, hatujajua ni nini kiliendelea.
Sasa wakazi wanataka uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini kiini cha kifo cha mwanafunzi huyu, kwani kijana mwingine aliuawa kwa njia sawa na hiyo siku chache zilizopita.
Hii si mara ya kwanza. Kuko na kijana mwingine pia alipigiwa hapa na akauliwa hapa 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 tu, akatupwa hapa. Hii wiki hata wiki mbili haijaisha.
Visa hivyo vimewaghadhabisha wakaazi wanaodai maafisa wa usalama wanachelewa kuchukua hatua.
Yetu ni security. Askari tuongezee askari hii post ya Mutarakwa. Na klabu zimalizwe hizi za pombe ndogo ndogo ziishe.
Wakaazi wanadai mihadharati na utumizi wa pombe haramu umekithiri sana eneo hilo na huenda ndiyo sababu kuu ya kudorora kwa hali ya usalama. Hata hivyo, kamanda wa polisi Limuru Philip Mwania amesema tayari wameanzisha uchunguzi wa mauaji hayo. JB Muiruri, Runinga ya Citizen.